Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, as you know, leo Novemba 24 mwaka 2018 tulikuwa tunaenda kukata ule mzizi wa fitna baina ya Clouds Media Group na WCB Wasafi Company ambao ni Tigo Fiesta pamoja na Wasafi Festival. Kila mmoja alikuwa akisifia show yake kwamba itaenda kwa kubwa na vitu kama hivyo. Clouds wakisifia Fiesta, lakini WCB Wasafi Company wakisifia Wasafi Festival ambayo yenyewe inaenda kufanyika huko Mtwara, na Fiesta ilikuwa ifanyike jijini Dar es Salaam na ilikuwa ni finali ya Tigo Fiesta. Fiesta ilikuwa inafikia kilele kabisa pale kwenye viwanja vya Leaders Club. Lakini kuna taarifa mpya ambayo imetolewa leo hii na Clouds Media Group kupitia ukurasa wao wa Instagram wa Clouds Media. Ebane, Clouds Media Group wametangaza rasmi kwamba hakuta kuwepo na tamasha la Tigo Fiesta mwaka 2018 kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao. So pale kwenye viwanja vya Leaders Club hakuta kuwepo na tamasha hilo la Tigo Fiesta. Sasa hizo sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao hatuzijui ni zipi, lakini siku ya jana kuna barua ambayo ilikuwa ikisambaa ikisema kwamba wale wagonjwa ambao hao hospitali ambazo ziko around pale kwenye viwanja vya Leaders Club walikuwa wanalalamika wale wagonjwa kwamba kuna wagonjwa wa moyo na ule mziki ulivyo mnene, so ulikuwa unawaathiri, lakini sio sababu ambayo Clouds Media Group wameizungumza. Wao wamesema kwamba kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Hizo sababu sasa hatuzijui, lakini siku ya jana ndio hiyo barua ilikuwa inasambaa. Bwana Clouds wameandika hivi: taarifa kwa umma. Kamati ya maandalizi ya Tigo Fiesta mwaka 2018 inatoa shukrani za dhati sana kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutupa pumzi hata kufikia hii siku ya leo. Pia tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadau wote ambao wamejitolea kwa hali na mali kuweza kufanikisha shughuli zote za Tigo Fiesta tangu kuanza kwa msimu hadi sasa. Hata hivyo, kwa masikitiko makubwa sana tunatangaza kusitisha tukio la kilele cha msimu wa Tigo Fiesta mwaka 2018 lililopaswa kufanyika hii leo Novemba 24 mwaka 2018 katika viwanja vya Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam. Sababu zilizopelekea kusitishwa kwa tukio hilo ziko nje ya uwezo wetu. Hasa sababu ziko nje ya uwezo wao. Tunaomba radhi kwa madhara yoyote yatakosababishwa na hili. Tunatambua fika kwamba wapenzi wa Tigo Fiesta Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam walishajiandaa vyema na tukio hili, na zaidi ya yote wapo ambao walishanunua tiketi. Kwa wale walionunua tiketi kupitia Tigo Pesa, alikuwa anazungumzia Tigo Pesa, fedha zao zitarejeshwa moja kwa moja kwenye simu zao kupitia mtandao. Walionunua kwenye vituo vya mauzo wafike kwenye vituo ambavyo walinunulia tiketi hizo wakiwa na tiketi zao kwa ajili ya kurudishiwa fedha zao. So fedha zinarudishwa. Mioyo yetu imejawa na shukran. Sisi Clouds Media Group, Prime Time Promotion, Tigo Tanzania, TBL na Tatu Mzuka pia. Tutazidi kuwashukuru Watanzania wote kwa kutuchagua na ahadi yetu ni kuendelea kuwatumikia. Asanteni sana kutoka kwa kamati ya Tigo Fiesta mwaka 2018. Hiyo ndio ilikuwa barua ambayo imetolewa na kamati ya Tigo Fiesta mwaka 2018 ikithibitisha kwamba hakuta kuwepo na tamasha hilo la Tigo Fiesta mwaka 2018. Mbali na hiyo, Diamond Platnumz baada ya taarifa hiyo kutoka amepost video clip akiwa anacheka sana. Mtazame hapa. Ebane, huyo ni Diamond Platnumz. So aliposti hiyo video clip akiwa anacheka sana, akisha kuandika karibuni Pepsi wadau. So anatukaribisha tuweze kujipatia Pepsi. Pia Babu Tale baada ya taarifa hizo kutolewa aliposti picha akiwa na Huyu ni katibu mkuu wa Baraza la Sanaa la Taifa, I mean BASATA. Mmoja kati ya watu ambao walifungia ile ngoma ya Mwanza maarufu kama Nyegezi. Kisha kuandika caption ifuatayo: jamani, sanaa ipo Mtwara, tunacheka tu kwa raha zetu. Waswahili wanasema ukiwa na kejeli aweka akiba ya maneno. Mkuu amesema show ni moja tu, ipo hapa Mtwara, Wasafi Festival ndani ya Nangwanda. So design fulani kama Wasafi wameshinda hivi na wanaanza kuwapiga vijembe vilivyo Clouds Media Group ambao walikuwa wanapigana vijembe siku za nyuma kidogo kuhusu matamasha yao haya mawili, nazungumzia Fiesta pamoja na Wasafi Festival. So Fiesta imefungiwa na Wasafi Festival itafanyika leo hii huko Mtwara kwenye viwanja vya Nangwanda, asijaona mkoani Mtwara. So Wamakonde leo ni full vicheko. E bana, Wamakonde wao wanaita Mtwara, akina Harmonize wanaita Mtwara. Sema Harmonize amekulia mjini kidogo. Una lipi la kusema juu ya hili? Unaonaje, ni sawa kwa Fiesta kusitishwa kufanyika pale kwenye viwanja vya Leaders Club au basi tu wamezingua? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako sasa kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young, yes, OG kabisa and COZ. Unaweza kunifollow sasa na maanisha Instagram, Facebook na Twitter pia. Anapatikana kwa jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya chamana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middlesimba, we are everywhere. Middlesimba, we are everywhere.
Middlesimba, we are everywhere. Middlesimba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.